Kondom, maana yake uchafu uendelee. Katika nchi ya Qatar imekatazwa hiyo. Ndani ya Qatar ile ile hijabu ambayo ulimwengu inaipinga leo, ndio Mwenyezi Mungu amewaleta hawa wasiokuwa Waislamu, wanavishwa wanawake hijabu mabarabarani ndani ya nchi ya Qatar, na wengi wao wamepata kusilimu, wanavishwa hijab. Hata kuna mmoja amelia maskini baada ya kuvaa hijab, alipojiona alivyokuwa amependeza akasema sijawahi kupendeza hii maisha yangu, na ndo alipofuatilia ikawa ni sababu ya kusilimu kwake. Angalia ndugu Muislamu, leo adhan imewasilimisha watu ndani ya Qatar. Serikali ya Qatar iliwatafuta vijana kutoka sehemu mbalimbali duniani wenye sauti nzuri, wakapewa wawe ndio muadhin katika misikiti mbalimbali. Quwwat al-adhan. Leo watu wengi wanasilimu kwa sababu ya adhana tu. Yule mwandishi mmoja wa Brazil amesikia mara ya kwanza na anasikia adhana kwake yeye katika nchi ya Qatar, akasema sijawahi kusikia sauti iliyokuwa nzuri kama hii, na ndio ikawa sababu ya kusilimu kwake. Kuna familia, mtu na mke wake na watoto wake watano wamesilimu kwa pamoja kwa sababu ya adhana. Mtoto wa miaka 2.5, mtoto wa kike ndo anaanza kutembea, anaanza kuongea. Aliposikia sauti ya adhana, anawaambia wazazi wake ambaye si Waislamu, anawaambia that is good, that is beautiful, hiyo sauti ni nzuri, hiyo sauti inapendeza. Huyu mtoto wa miaka 2.5 jamani, amejuaje sauti ya adhani sauti nzuri? Watu wazima na akili yao mpaka leo hawajajua hichi ni kitu gani. Ndio unaona Abdullah bin Umar anasema wallahi, ilikuwa tunasikiza adhana wakati wa Mtume kama tunavyosikiza Qur'an.